Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom kilowekwa na ndugu zetu walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhie mambo yao kama walivyohifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alizilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wafungue salama salimini, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wenye kutoa darasa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika, na wale ambao wachangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie na wabarikie katika mambo yao. Amin, amin, amin. Mada yetu ya leo ni mada muhimu sana, na ni mada mzito sana, na ni mada nyepesi sana. Muhimu kwa sababu tutakazokuzielezea ambazo kwamba zaonesha umuhimu wake. Ni mzito kwa alotawaliwa na nafsi yake, ni nyepesi kwa aloitawali nafsi yake. Kwa hiyo ukijiona mada hii kwako ni nzito, usiangalie una tatizo gani, jua kwamba wewe umetawaliwa na nafsi. Na ukiiona ni nyepesi, jua wewe umeitawali nafsi. Ndugu zangu, hakuna kigumu wala kizito ukipenda, na hakuna chepesi kiwa hupendi. Leo kuna watu waishi sehemu za barafu wamependa baridi, na leo kuna watu waishi sehemu za joto wamependa joto, hata wale ambao kwamba hawana budi mbasi tu. Leo kuna watu waishi mijini hawapendi mashamba kwa sababu wapenda miji, wapenda fujo. Na leo kuna watu wako mashamba, hata ukamrai nitakupa nyumba bure, ndoo mzee wangu sasa haina haja tena kukaa shamba, ndoo kae mjini, ndoo kae town, akwambia la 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 la, ni hata huku kutinia miembe na tinia mikorosho, mimi nasikia raha. Nini amependa? Wewe hukupenda. Tatizo ni katika kupenda, lakini hakuna jambo litakuwa zito ikiwa walipenda, na hakuna jambo litakuwa pesi ikiwa hulipendi. Mada yenyewe ni kuzungumzia msamaha au kusamehe. Kusamehe ni jambo muhimu sana, na ni jambo zuri sana, na ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda sana Subhanahu wa Ta'ala, na ametutaka sana na sisi jambo kama hili tulishikilie wima wima na tulishikilie kwa nguvu sana. Lakini masikitiko, shetani kila lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza, shetani jambo kama hilo yeye halihimizi. Shetani jambo kama hilo yeye halipendi. Shetani jambo kama hilo yeye halitaki. Ukiliona jambo Mwenyezi Mungu amehimiza sana, basi jua ndani yake kuna mtihani wa shetani kuwa jambo kama hilo haliridhii. Shetani jambo kama hilo halitaki. Na ukiona jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halitaki, shetani ndo hulihimiza.
Kama kusamehe, Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana kusamehe. Shetani hataki watu wasamehe. Ah, wewe utakuwa mjinga wewe bwana, wewe utakuwa mpumbavu, wewe utakuwa huna maana, wewe utakuwa. Mwenyezi Mungu ametutaka tusitukuliane, tusikiane kitu. Shetani huhimiza bwana, shati muoneshe bwana kwamba na wewe wajua kukasirika, shati muoneshe kwamba na wewe wajua kuteta, shati muoneshe na wewe wajua kutosamehe. Nini? Kwamba hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, yeye shetani ndio yualihimiza. Nasalullaha salamata wal afia. Ni nini kusamehe? Siku zote ni muhimu sana kujua kile kitu kabla kukizungumzia. Katika Qur'ani kumekuja majina matatu haya. Qur'ani haikuja lugha kitu samehe, lakini kumekuja alafu, asafhu, alghufran. Af na safh na ghufran. Sisi zote husema maana yake ni kusamehe, lakini Kiarabu liko neno la musamah. Hata yasikitika kwamba kuna kipindi chaitwa Samih wal Musamih Karim, na akiendeshacho kipindi si Muislamu, na yeye huwalingania Waislamu wasameheane. Samih wal Musamih Karim, yani samehe, na mwenye kusamehe ni mtu mkarimu sana. Ukimwona mtu samehe, jua huyo ndo mkarimu zaidi. Kutoa, kuna kutoa mali, lakini kutoa kukubwa zaidi ni kutoa msamaha. Hakuna kutoa bora kama kutoa msamaha. Huku ndiko kutoa kulikuwa kuzuri sana. Na watu wengine Mwenyezi Mungu hakuwaruzuku mali, lakini ni mabakhili hata kile waloruzukiwa cha kusamehe, hata kile waloruzukiwa cha kusamehe wao hawakiwezi kusamehe. Pia wewe huwezi. Wewe mbakhili, huna uwezo wa kutoa sadaka senti, basi usitoe sadaka ya kusamehe, kutoa sadaka ya kutokuwa na chuki na mtu. Sasa katika Qur'ani kumekuja majina matatu: alafu, kadhalika asafhu na alghufran. Alafu katika Kiarabu kuna la nne, kuna na musamaha. Alafu huwa isqatu aluquba biduni isqati dhambi, ni kumuondoshea mtu punishment, lakini lile kosa liko pale pale, lakini basi sawa, nenda, lakini ikawa itabaki kwamba wewe amekukosea. Mathalan, mtu amekukosea, amekutukana, sharia paswa ule apigwe mbati, hadil qadhfi. Kwa nini akutukane? Haifai kumtukana mtu. Lakini wewe ukimsamehe, kuna mawili. Ukitumia neno afautu anka, nimekusamehe, manake huna, yani usipewe punishment, lakini mimi bado na hisabu umenisamehe, lakini nimekusamehe, yani nimekusamehe ile punishment tu usipewe. Asafhu huwa tajawuzu anil mudhnibi tamaman, ama safhi ni kumsamehe kwa ukamilifu. Bitarki muakhadhatihi, asipatilizwe, usimtukulie wala usimtese wala usimwekee kitu ndani ya roho yako. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoelezea safhi hakusema samehe, alisema fasfah as-safha al-jamil, fasfahi as-safha al-jamil, samehe msamaha uliokuwa mzuri, ambao hakuna fa'fu afwan jamil, lakini fasfah fasfahi as-safha al-jamil, kusamehe msamaha mzuri ni kumsamehe ule mtu Na kusahau kuwa amekukosea. Umsamehe kisha usahau kama amekukosea, maana yake uendelee naye kama hajawahi kukukosea. Al-ghufran huwa isqatu al-uquba wal muakhadha, ni kupomosha punishment na kumwadhibu yule aliyokukosea na kusababisha kupata thawabu. Na hii haipatikani ghufran ila kwa mumin, na mara nyingi haitumiwi ila kwa Mwenyezi Mungu, mara nyingi. Na ndio kaona sisi huambiwa mtu ghafarallahu lak, ghafarallahu lak. Na ndio kaona katika aya tutakao kuisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea waliyafu waliyasfahu ala tuhibuna, hakusema ala tuhibuna an yafu wala an yasfahu, an yaghfira Allahu lakum, kwamba Mwenyezi Mungu kazi yake ni kukusamehe wewe na akupe thawabu. Mimi nitakusamehe tu, siwezi kukupa thawabu, lakini Mwenyezi Mungu kazi yake ni ghufran. Mwenyezi Mungu ni afu, Mwenyezi Mungu ni ghafur, husamehe kisha akakupa na thawabu juu yake. Lakini mimi naweza kukusamehe tu, siwezi kukupa thawabu. Mimi nitakusamehe nikuondoshe madhambi, lakini Mwenyezi Mungu akikusamehe hukusamehe msamaha kisha akakupa na thawabu yulake. Yula kuwa wewe ulikosea ukawa umepata msamaha na ukapata thawabu juu yake. Kwa hiyo ghufran ni kumuondoshea mtu, yaktadhi isqatu liqabi, maana yake ni kumuondoshea mtu punishment. Kadhalika na kumpatisha, usababisha apate thawabu yule alosamehe apate thawabu na yule alosamehewa. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni hodari kutangamana na watu, ni mzuri kuamiliana na watu. Vipi aliweza kuzivuta nyoyo za watu? Wajua, katika project peke yake Mtume alioifanya Madina, ambao ndio project yatakiwa kila mtu akitaka kuwa ni mtu aishi na society yoyote aitumie project kama hii. Ni ipi? Fabima rahmatin min Allahi, si lingine, ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Linta lahum, ulikuwa laini kwa watu wako. Ukitaka wewe uweze kupendwa, kusikilizwa, kuwa laini. Nini maana kuwa laini? Kubali kuambiwa, kubali kusikiliza, kubali kufanyia hiwar, debate na watu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa huna nafasi ya kumsikiliza mtu, hukubali kuambiwa, hukubali kulaumiwa, hukubali kuelezewa, hukubali kushauriwa, lamfadhu min haulika, watu wangekukimbia, watu wangekukataa. Lakini hata asokuwa Muislamu alikiua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si mtu ambaye kwamba hawezi kuambilika. Hakuna alomsifu kumwambia wewe ni jeuri, hakuna alomsifu kumwambia wewe una kibri, hakuna alomsifu kumwambia wewe humsikilizi mtu. Walimwambia ni mganga, walimwambia ni kahin, walimwambia ni mchawi, walimwambia ana wazimu, lakini hawakumwambia ana kibri, kwa sababu ilikuwa yoyote aweza kuzungumza na yeye, yoyote aweza kumwelezea, yoyote aweza kufanya debate na yeye. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumsalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia fabima rahmatin min Allahi, ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, linta lahum, wewe ulikuwa laini. Hii ndio msingi muhimu katika kuweza kuendesha society yoyote, community yoyote, publicity yoyote. Wataka wewe uweze kuiendesha kwa uzuri, kuwa sahlul manal. Mtoto mdogo aweza kukusimamisha akazungumza na wewe, mtu mzima aweza kusimamisha akazungumza na wewe, maskini aweza kuzungumza na wewe, tajiri aweza kuzungumza na wewe. Kila tabaka haiogopi kukuelezea walonalo. Kila tabaka, kila aina ya watu hawasiti, hawaoni uzito Kuweza kukutaka ushauri au kutaka kushauriana au kukuulizia katika ulifanyalo. Walau kunta fadhan, lau ungekuwa wewe huambiliki, uamualo lile lile kama walivyo baadhi ya viongozi, watamukawaambiaje jamanini, hivi sasa ulimwengu ulivyo korona, watani na masala kadhaa, wao hawaoni lile ile. La ara illa ma arakum, ana itikadi za kifirauni, mimi sioni lile lilioneshalo mimi niliwaambia walo nyinyi ndilo naona maslahi kwenu nyinyi. Kwa nini usiwasikilize na hao watu? Kwani hawana akili? Kwani wewe ndo mwenye akili yote ya watu wote? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini apewa instruction na alotuumba sisi Mwenyezi Mungu akatwambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Sasa fa'fu anhu, wewe wasamehe, kwa maana usiwe na kinyongo na yoyote, usiwe kuna mtu waishi naye kwa kumtizama kwa jito la kuwa amekukosea, ingawa wamekukosea, ingawa watakukosea, wewe wasamehe. Samehe kila alokukosea, kwa sababu kiongozi atakiwa awe ni mwingi wa kusamehe. Kisha ukimsamehe, tabia ya Qur'ani inatufundisha katika kusamehe huwa vipi. Ukimwona mtu amekwambia nimekusamehe, lakini mimi na wewe ndio basi, mimi na wewe tusizungumze tena, mimi na wewe tusiamiliane tena, hoyo bado hajajua Qur'ani imetufundisha vipi namna ya kusamehe. Fa'fu anhum, kisha basi atana nao, wastaghfir lahum, mwambie mwenzako nimekusamehe na Mungu akusamehe. Au uzuri zaidi, nimekusamehe ya Rabbi, mimi nimemsamehe na kuomba na wewe umsamehe. Haya ndiyo mafundisho ya Qur'ani, ikiwa mimi na wewe twaiamini Qur'ani. Haya ndiyo mafundisho ya Mola wetu, ikiwa mimi na wewe twamwamini Mola wetu. Haya ndiyo mafundisho yalokuja kutokamana na Allah Jalla Jalalu, ikiwa sisi twayakubali mafundisho kama haya. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, watake msamaha na waombee msamaha, waombee wasamehewe kwa kosa walokukosea, na usikate uhusiano, usibaki kwamba ni watu tu mwasalimiana, la, jenga relationship ya nguvu baada ya kuwa wamekukosea, baada ya kuwa wewe umeomba msamaha, baada ya wewe umewasamehe na ukaombea msamaha, aishi nao vipi? Washawirhum fil amri, shawiriana na wao, manake endelea na ile relationship iliyokuweko iwe ya deep, manake huwezi kushauriana na mtu ila ulomkinai. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye amekukosea, yule ambaye hakukutambua, yule ambaye hakukuelewa, yule ambaye kwamba hakujui wewe, yule alokukosea wewe msamehe na umuombee kwa Mwenyezi Mungu apewe msamaha na ushauriane na yeye. Manake kinai, ishi kama hajawahi kukosea, ishi kwamba ndiye rafiki wa karibu na wewe. Huyu ndiye kiongozi wetu ambao sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yeye ndo alikuwa kiongozi bora kwetu sisi, yeye ndiye kielezo bora, tumuigize yeye. Yoyote ambaye kwamba hana mpangilio hunu hafai kuigizwa, hafai kutabwa, hafai kukopiwa. Kukopi ni hapa pa kusamehe, pa kumwombea msamaha alokukosea, pa kuendelea na usuhuba kama ilivyokuwa. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni watuambia asafhu tarku atathriba, kusamehe. Kilima cha safhi ni kuacha kumtukulia kosa, yani kumtomkosoa, kumfanya kama hana kosa. Manake hii iko juu. Mtu amekukosea umfanye kama hajakukosea, ndo maana asafhi. Alafu tarku uqubati almudhnib, ama afu ni kutompa punishment tu yule. Wasafhu tarku laumihi, ni kutomlaumu haswa. Bwana, usisahau, usifikirie bana mimi nimesahau lile ulonifanyia, nimekusamehe tu.
Wewe umemsamehe lakini hujampa safhi. Safhi ni kuwata kumlaumu kabisa kabisa, usimlaumu kabisa. Al-Qurtubi atuambia al-afu tarku al-muakhadhatu bidhambi, ni kutompatiliza kwa lile kosa alokufanyia, kutomchukulia kwa lile kosa alilomfanyia. Wasafhu izalatu atharihi minan nafs, ni kuondosha sasa ndani ya nafsi yako, kuondosha ile athari ya makosa, kawa hakuna tena. Fulani bwana pia nasikia siku moja alikutukana mimi, khalas, kwa sababu umeshamuondosha, umekiondosha kile kitu ndani ya nafsi yako, hakiko. Insha Allah baadaye tutakuja kukuelezea faida za kusamehe insha Allahu taala. Ndugu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ni mwingi wa kusikitika, wasikitiko, afuun kadhalika apenda kusamehe, karimun, ni mkarimu, yafu ani sayiati, husamehe makosa, wa yafu an kathirin, na husamehe mengi sana, wa yafu an kabirin, na ukimwomba msamaha hata kama ni makubwa Mungu hukusamehe. Na ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimwomba msamaha kwa lile kosa ambalo kwamba wewe umemkosea, ukamwomba msamaha kisawasawa, ukataka toba, toba nasuha, basi ansa Allahu hafidhaihi, hata wale wenye kuandika husahau kwamba fulani waliwahi kukosea kosa kama hili. Manake hu format kabisa lile jambo limekuwa formatting likafutwa kabisa, bali wakiandika miskini sijui ilikuwaje huyo akafanya kitendo kama hichi, kumbe ameshawahi kukifanya, lakini ameshakisahau. Kwa sababu gani? Yule aliyofanya lile kosa aliomba msamaha wa kisawasawa, Mwenyezi Mungu akawasahauzisha. Baada ya kulifuta akawasahauzisha wale wajawarihahu, hata viungo vyako usahau kama wewe uliweza kulifanya kosa kama lile. Wabiqa'il ardhi kulliha, na ardhi, wajua ardhi ya print, kila matendo tuyafanyao yawa printed katika ardhi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zalzala akatwambiaje? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha, yakatoa sasa yale makosa yaliyotendwa. Ardhi itatoa picha sasa siku zile, fulani alifanya kadhaa, fulani alikwenda alifanya jambo fulani fulani. Waqala al-insanu ma laha, kunani mbona leo tunaona vitu vipya sasa? Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itazungumza habari zote tulozifanya. Mwenyezi Mungu, Allahumma tub ilaina taubatan nasuha zaki bina biha qalban wa jisman wa ruha. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu ya Rabb, tufutie dhambi zetu, tusamehe makosa yetu, tubadilishie mabaya uyafanye yawe mazuri ya Rabbal alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamanini, kuna hatari, tusione tumefanya hatukuonekana, lakini tujue alam ya'lam bi anna Allaha yara, hatujui sisi kama Mwenyezi Mungu yuwaona. Ameijalia na hii ardhi ni kitu ambacho kwamba cha kopi, kila matendo yetu ya kopi. Ardhi ni hard disk na ya store kila matendo yetu, nasallallahu salamata wal afya, na itakuja elezea. Sasa ukitubia Mwenyezi Mungu hata kwenye ile ardhi hufuta yale matendo. Kusamehe katika lugha ya Kiarabu alafu ni bora zaidi kuliko maghfira, kwa sababu alghufran yushiru bisatri. Ghufran ni kama ina maana kufinika, bainama alafu yushiru bilmahwi. Kusamehe ni maana kufuta swali lile kosa, na kufuta ni bora kuliko kukistiri kile kitu, yani kukiondosha kitu kile kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wake Muhammad SAW sallam, fa'fu anhum, hakumwambia faghfir lahum.
Hata katika aya nyingine aliwaambia khudhil afwa waamur bil urfi waaridh anil jahilin. Khudhil afwa, we siku zote jambo lako tukuwa ni kusamehe tu, we samehe tu, we kuwa kazi yako ni kusamehe. Mtu akikosea kwenye haki yako msamehe. Maana yake hapa mtu na kumkosea Mtume swalla sallam hata katika shakhsia yake ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aambiwa ikiwa yambo hajaenda kinyume na dini, mathalan amekuangalia kwa jito, ameinua sauti, msamehe. Waamuru bil urfi, siku zote waamrisha uzuri tu, waamrishana kufanyia na mazuri. Wa a'rid anil jahilina, yule anayekukosea siku zote ni muinga, na muinga mtu ashindani naye. Muinga mjinga mtu hapambani naye katika ule ujinga wake. Hata wenyewe wanakwambia usishindane na mjinga, ili akipita mtu akashindwa kujua baina nyinyi wawili mjinga ni upi, kwa sababu ukishindana na mjinga na wewe utakuwa mjinga. Sasa mjinga wewe msamehe. Ndugu zangu, katika utukufu wa dini kama hini na ubora wa tabia yake hii dini yetu, na katika makamati ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameipa cheo kikubwa ambacho kwamba hulipwa mja malipo yaliokuwa makubwa kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote malipo ni kwa ile kazi uifanyayo. Alafu anin nasi, ni kusamehe watu. Alafu mimman akhtaa alaina, kuwasamehe wale waliotukosea. Daraja kama hini na fadhila kama hini sisi tumeamrishwa tuwe nayo, bal ni moja katika utukufu wa matukufu ya dini ya Uislamu, na ni katika tabia nzuri ambayo kwamba humfanya mwanadamu aishi hali ya kuwa ni mtukufu baina ya watu. Wallahi jamanini, yule ambaye kwamba hapendi kusamehe watu wote humtukia, ule basi naye mtu salala hafai kumkosea. Kuna watu hawajui, wao huona ni sifa kuwa hasamehe, lakini watu wengi wamewatukia. Ah, ule naye ni mkali sana, ule naye akiteta, miskini. Lakini yatakaambiwe, yatakatanabahishwe, bwana we tabia hii umeitoa wapi? Tabia hii umeitukua kwa nani? Tabia hii umeikopi kwa nani? Dini gani? Ni mtume gani aliyokuya nayo? Manake hata mitume ya nyuma hakuya na tabia kama hii, kwamba ukikosewa wewe usisamehe tena. Ama mtume wako Muhammad SAW sallam ndiye bwana wa mabwana na ndiye bora wa mabora katika kusamehe, na ametutaka sana sisi tusamehe. Kwa nini wewe una tabia kama hii? La dhalila kama yadhunnu baadhu nnas, si udhalilifu kama anavyodhania baadhi ya watu kwamba kusamehe mno ni unyonge, kusamehe mno ni uoga, kusamehe mno ni udhalilifu, kusamehe mno ni unyanyasaji. La, kama nilivyozungumza, kusamehe ni sifa kubwa sana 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 sana. Haimaanishi usidai haki yako. Mtu amekudhulumu, amekupokonya nyumba yako, amekupokonya ardhi yako, lakini mtu amezungumza kuhusu wewe mathalan, akakuambia neno lolote, haitakiwi wewe basi mimi sitonena naye tena. La, wewe mwenyewe wajijua wewe mwenyewe. Kwani leo watu wakakusifu wewe ni kadhaa, ni mcha Mungu, wewe ni walii min auliyaillah, wewe ni shekhe mkubwa, wewe una karama, wewe mwenyewe wajijua. Na kadhalika watu wakanena shekhe gani ule muhuni, hana lolote, hana chochote. Wewe mwenyewe wajijua. Kwa hiyo usiathirike, na ukiathirika usiweke ndani ya nafsi yako. Jaribu samehe na muombee msamaha, na hata kama hayakuomba msamaha, imekuja katika baadhi ya riwayati kwamba mabwana au Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila ikiingia magharibi huinua mikono akasema, ya Rabbi, nimemsamehe kila alonikosea mchana kama hunu, kila alonikosea mchana kama hunu. Na hili sigeni, hili sigeni. Angalia safari moya, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini wewe usotaka kusamehe. Safari moya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba. Hichi kisa nimekitoa sana, Lakini yeo kimekuja kwenye mada yake, akawaambia maswahaba, yadkhulu alaikum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa atawaingilia mtu, huyo mtu wa peponi. Maswahaba wakataka kumjua ni mtu gani. Akaingia mtu, hawamuoni kutoa zaka, hawamuoni kulisha maskini, hawamuoni kutoa darasa, hawamuoni kuhutubu Ijumaa, hawamuoni kuswalisha. Huyu wa peponi ana mambo gani afanya? Lakini ni Mtume amezungumza sallallahu alaihi wa sallam, kwa hawana shaka kwamba huyu wa peponi. Siku ya pili akaja tena ule mtu ule ule, Mtume kwa kwenye darasa akawaambia, yadkhulu alaikum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia huyo wa peponi. Watu wakashangaa, ni nani leo nani atakaye kuingia? Akaingia yule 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 alioingia jana, akaingia tena mara pili. Jamaa wale walikuwa na imani 50% sasa imekuwa 75%. Huyu mashallah. Siku ya tatu Mtume swalla sallam uko nao wale maswahaba akamwambia, yadkhulu alaikum alana rajulun min ahli aljanna. Hii hadithi ina faida nyingi ndani, lakini kwa kutunga wakati tuende katika hichi ambacho tukitaka hapa mwisho. Akaingia hoyo hoyo Sahaba Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhuma, akasema mimi lazima huyu nimpekue, yani nimtafiti, niangalie ana ibada gani, ana amali gani ambazo kwamba yeye yuazifanya mimi sizifanyi. Manake mchana tuko naye ni mtu maskini kama sisi, wafanya kibarua kama sisi, lakini ana jambo gani la siri walifanya ambalo pengine sisi hatulijui? Akamuomba, bwana, naweza kuketi nyumbani kwako kwa muda siku tatu tu? Kuna jambo naomba tu siku tatu uniweke kwako. Ule bwana akamwambia tafadhali. Abdullah bin Umar akawa yuenda kulala kwake. Lengo na madhumuni ya Abdullah bin Umar ataka kuyua usiku huyu hushika mswahafu akasoma Qur'ani, au huswali kwa guu moya, au hushika tasbihi. Akamuona baada ya salati al-isha akishakutarakai msikitini, akishakuswali baadia, hutoka akaja zake nyumbani, hana lolote, akatawadha, akapanda kitanda, akasoma dua, akalala. Na hainuki mpaka karibu alfajiri, aswali witri, aswali tahajjudi na witri, ende zake msikitini ni alfajiri. Hana ibada nyingine ya zaidi. Sisi hufanya makubwa zaidi ya haya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ilipomalizika akamwambia, bwana sikiliza, mimi nilikuwa sina shida yoyote ya kuhitaji kukaa kwako sana, kwamba sina mahala wala nini, la, lakini mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mfululizo kwa siku tatu akisema kwamba ataingia mtu huyo mtu wa peponi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukaingia wewe. Sasa limetushangaza, ni jambo gani, ni ibada gani uifanyayo mpaka ikakufanya wewe uwe ni mtu wa peponi? Akamwambia, mimi sina ibada yoyote zaidi ya hizi ulioniona. Kuna jambo lazima, kuna jambo la siri hatulijui. Asema naam, liko. Ni jambo gani? Asema mimi silali ila huinua mikono nikasema, ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kulisha maskini, sina uwezo wa kumlisha yatima, sina uwezo wa kumlisha mjane, sina uwezo wa kutoa chochote, nikiwezacho ni hichi ya Rabbi. Ikiwa kuna mja yoyote ya Rabbi amenikosea, basi mimi natoa sadaka cheo changu, nimemsamehe fi dunia wal akhira ya Rabbi. Silali mimi na ndani ya moyo wangu kuna kinyongo na binadamu yoyote. Silali na ndani ya moyo wangu kuna kinyongo, kuna chuki, kuna bughdha, kuna matukivu na binadamu yoyote. Mimi nikilala niko safi na binadamu wote. Akamwambia, kwa hilo ndo umetushinda, na kwa hilo ndo imekuwa sababu ya kubashiri wewe pepo. Leo tujiulize, sisi tukilala tuna wangapi twawatamania mabaya? Tuna wangapi twawalani? Tuna wangapi twawafikiria hili na lile? Pengine hatupati usingizi kwa kumfikiria fulani ameniudhi, fulani amenifanyia kadhaa. Yeye alokuudhi amelala, wewe kwa nini uikoseshe raha?
Yeye ana madhambi kwa Mungu, wewe una thawabu kwa Mungu, lakini wewe huna raha, yeye una raha zake. Sasa wewe umpata thawabu, kwa nini ukose raha? Subhanallah. Sasa si ikiwa sahaba wa Mtume swalla sallam aweza kuwa kila siku yuwasamehe, je, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo kusamehe si utoevu, kusamehe si unyonge, kusamehe si ujinga, kusamehe si uoga, bali kusamehe ni sifa kubwa, si yoyote atakayekuwa nayo. Na ndio angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alituelezea thalathatun ahlifu alayhinna, kuna mambo matatu Mtume asema mambo haya lau nikiwaelezea hivi hivi mtakuwa na wasiwasi, lakini mimi yula kuwa mimi sipendi kuwapa, yula kuwa mimi sisemi urongo, yula kuwa mimi nilisemalo ni wahi, lakini nawaapia Mwenyezi Mungu haya mambo matatu. Akasema la kwanza, mtu hapendi kuombaomba, ila Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa umaskini. Waomba tu bila sababu yote, Mungu kufungulia mlango wa umaskini. Jambo la pili akasema mtu haachi kutoa sadaka mali yake yakapungua. Hakuna atakaye kutoa zaka mali yake yakaangamia. Hakuna atakaye kutoa zaka mali yake yakapotea, bali huzidi, bali huzidi, bali huzidi. Mtume ameliapia hili. Ukiona wewe wafanya biashara, ukiona wewe ni tajiri na mali yako kila mwaka lazima yaingie dosari, zaka zako mawili, ima hutoi au hutoi ilivyo. Na kutoa ilivyo, wengine ukwambia mimi hutoa, lakini pengine wanaopewa hawastahiki, na watu hawatagui, watu hawatagui wanaojua ni nani, ni watu gani wanaostahiki kupewa zaka, au ni nani ataweza kuwajua wanaostahiki kupewa zaka, au ni nani anayejua zaka zatakazitolewe vipi, au katika kuzidhibiti zile za kuzicount yale mali yake hufanya makosa. Leo kuna maauditor, kuna return zatakiwa ziregeshwe kwenye watu wa income tax. Wale hufanya hisabu ya kisawa sawa, lakini kwenye zaka watu itaifanya hisabu shagala bagala. Lazima mali yapotee, lazima mali yataifike, lazima mali yaingie moto, lazima mali yaibwe. Lakini ma nakasa malun min sadaqa, mali hayapungui yakitolewa zaka, bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. Mara tatu Mtume swalla sallam asema. Jambo la tatu aliloliapia akasema, ma zada Allahu abdan biafwin illa izza, mja hazidishi kusamehe samehe ila huzidi utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Mtume ameapa sallallahu alayhi wa sallam, ukimwona mtu husamehe samehe, jua hoyo ana utukufu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jua hoyo mtu ni mtukufu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huwatukuza wenye kupenda kusamehe, wale ambao kwamba kazi yao ni kusamehe watu katika makosa yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea katika Qur'ani, katika surati At-Taghabun, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Na nyinyi mkiwa mtasamehe, mutasahau, mutawaombea msamaha mulowasamehe, muiwe na Mungu naye ni msamehe na ni rahim, anasikitiko, humsikitikia asosamehe, je anayesamehe? Na hii ni kaida kwamba idha afa al-insanu an ghairihi min albashari afa Allahu azza wa jalla anhu, ukimsamehe mtu asokuwa wewe katika binadamu, basi na Mungu hukusamehe wewe. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nur alielezea wala ya'tali, wasikatae, wasikatae kabisa, yani wasizuilie ulul fadli, Wale wenye kufadhili watu, minkum, katika nyinyi Waislamu, wasaa, na wenye ukundufu, an yutu ulil qurba, kuwapa jamaa zao. Msikate, msikatae ukasema mimi sitaki tena, mimi sifanyi tena. Kuwapa ulul qurba. Na hapa yatuonesha ukitoa mwanzo hakikisha umewapa familia yako mwanzo, kisha walmasakin walmuhajirina fi sabilillah. Katika makosa yanayofanyika, kuna watu wapenda sana kutoa sadaka lakini hawaangalii jamaa zao, ni makosa. Bal as-sadaqatu ala almiskini sadaqa, sadaka ukimpa maskini sadaka, wa hiya ala dhi qarabatin sadaqatan wasila. Ukimpa jamaa yako huandikiwa thawabu mbili, ni sadaka na ni kuunga zao. Naona Mwenyezi Mungu hapa atanguliza, haikuja tu hii aya, haikuja tu hii sentence namna hii kwa sudfa, no, la, imekuya kwa malengo kuonesha umuhimu wa kuwapa familia. Mwenyezi Mungu akataza kwamba tusiwakatize wale wanaofadhili watu, wasiwakatize zile fadhila na kuwapa, na wale wenye ukundufu kuwasaidia wale anyutu, kuwapa ulil qurba, jamaa zao, wal masakina, na maskini, kuwapa maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na kila alogura katika sabilillah wasaidieni, yani kila mwenye shida wasaidieni. Waliafu, na wawasamehe kiwa waliowakosea. Waliasfahu, na wasahau kwa yale makosa waliowafanyia. Ala tuhibuna, kwani nyinyi hamupendi an yaghfira Allahu lakum, na nyinyi hampendi Mungu awasamehe? Ni ujumbe tumwambia kila ule aambiwa asamehe asema sitaki. Wewe kataa, yuwa na Mungu atakataa kukusamehe. So Mwenyezi Mungu ameuliza ala tuhibuna, hehe, nyinyi msosamehe watu. Ujumbe hunu, nyinyi msosamehe watu, nyinyi msosameheana. Ala tuhibuna, hamupendi an yaghfira Allahu lakum, Mungu awasamehe. Kama hamupendi kaeni na utesi wenu, kama hamupendi kaeni na chuki zenu, lakini kiwa wataka msamaha wa Mungu samehe. Ala tuhibuna, hamupendi nyinyi an yaghfira Allahu lakum, Mungu naye awasamehe. Kwa lipi wewe huwezi kusamehe? Wajua hii aya imeshuka kwa mambo gani? Hii aya wanazuoni watuambia imeshuka kwa ajili ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Alikuwa na ndugu yake, ana mtoto wa khalati yake aitwa Mistah, mtoto wa khalati yake, na alikuwa maskini. Sayyidina Abubakar alikuwa kwa akimlisha huyu, akimvisha, yani akimwangalia, yani yeye ndiye alikuwa don, ndiye alikuwa kwa sponsor wake. Wakati ilipokuja hadithu ifki, wakati watu walipoanza kumzungumza Sayyidatuna Aisha kwa machafu, huyu Mistah ni mmoja alimzungumza Sayyidatuna Aisha kwa mazungumzo ambayo si mazuri. Usiangalie Sayyidatuna Aisha kama Sayyidatuna Aisha, angalia Sayyidatuna Aisha kama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemzungumza mke wa Mtume kwamba ametenda machafu. Hasha. As-Siddiqa binti Siddiq. Huyu Mistah alipomzungumzia Nana Aisha kwa machafu, Sayyidina Abubakar alimwambia sikulishi tena, hupati tena changu chochote, sikupi changu chochote. Mpaka ilipoteremka aya ya kutahirishwa kwamba Sayyidatuna Aisha hakufanya haya wala hakuyatenda wala hakuyafikiria wala haikubaliki katika kifikra mke wa Mtume swalla sallam kwenda kinyume. Ikabidi baadhi yao watake msamaha, lakini wapigwe mboko. Mmoja ni huyu Mistah alikula mboko. Sasa Sayyidina Abubakar amekula kiapo, mimi sikusaidii tena. Mwenyezi Mungu anambia la, wasaidieni, endeleeni vile vile, wasameheni ikiwa mwataka msamaha, sahauni ikiwa mwataka Mwenyezi Mungu awasahauzishe, aisahauzishe ardhi makosa mlioyafanya, awasahauzishe wale malaika matendo mlioyatenda. Ala tuhibuna, kwani nyinyi hamupendi an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe? Ikiwa mwapenda, kwa nini hamsameheani?
Ikiwa mwapenda, kwa nini? Ikiwa wataka yasahauzishwe wale wenye kuandika, kwa nini na nyinyi hamuyasahau? Kwa nini na nyinyi hamuyafuti ndani ya nafsi zenu, ndani ya nyoyo zenu? Mwenyezi Mungu atuuliza ili suala, na mimi nauliza mimi na wewe. Kila aloteta, kila aloteta, awe shekhe, awe mwanafundi, awe msikilizaji, awe mtu wa kawaida, kila aliyeteta, kila aliyekosewa, kila aliyekosewa samehe. Kila aliyekosewa samehe kabla huyatakwa msamaha. Na tahadhari, ukitakwa msamaha kusema mimi siwezi kukusamehe. Mwenyezi Mungu auliza, ala tuhibuna, hamupendi nyinyi an yaghfira Allahu lakum? Manake mimi nawaambia sameheni. Ikiwa mtanisikiliza, ikiwa hautonisikiliza ujue kwamba we hupendi. Ikiwa hupendi utasamehewa vipi? Kwa hiyo man arada an yaghfira Allahu lahu falyafu anil bashar, yule atakaye kusamehe na yeye asamehe mwenzake. Wallahi masikitiko, kuna na watu tena pangine ni kiongozi, tena kiongozi wa dini, kila akiendewa samehe, au pengine ni viongozi wao kwa wao wameteta, sameheaneni basini. Nyinyi mwaelekeza umma wapi? Nyinyi mwapeleka watu wapi? Mutawaambia nini? Na ndio kaona masikitiko, mada kama hii ni mashehe wengi hawaizungumzi. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe watesi, waikwepa. Wao hawaizungumzi masala ya kusameheana kwa sababu wao hawasameheani. Mashehe wengi waikwepa mada kama hii, sababu wao wenyewe hawataki kusameheana wao kwa wao. Jamanini, twenda wapi? Fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Twawapeleka wapi? Mtu kwa mtu wa kawaida ukimwambia bwana fulani msamehe, mashaka wenyewe hata kusameheana. Na sisi tuwaangalia wao. Tuyue haya tuyazungumzao hayaathiri kama yale tuyatendao, na wengine hudhihirisha ugomvi na vita na chuki mpaka kwenye social media, kwenye komenti zao, kwenye status zao. Haifai. Ala tuhibuna, hamupendi nyinyi, an yaghfira Allahu lakum, Mungu awasamehe. Kwani tukisameheana kutakuwa na nini? Ukimsamehe mwendani wako utakosa nini? Lakini ni alama kuwa wewe hutaki msamaha Mwenyezi Mungu, ndio kawa na wewe hutaki kumsamehe mwendani wako. Tumcheni Mwenyezi Mungu, haswa ukiwa wewe Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuwatumikia waja katika dini, kuwa ni kioo kizuri. Usiogope kuomba msamaha, usiogope kumuomba msamaha mwendani wako, na usiogope kusamehe kwamba utaambiwa hili na hili. Na mimi natukua fursa kama mimi Izudin, kama kuna mtu yoyote nimeweza kumkosea, niko tayari anambie, ni kwenye social media, nitamuomba msamaha kwenye social media. Hata kanaenda kwenye mimbari, tamuomba msamaha kwenye mimbari. Ingawa sidhani kwamba kuna mtu mimi nimeteta naye, alhamdulillah, nashukuru na Mwenyezi Mungu anihifadhi, sidhani. Lakini kama yuko yoyote, niko tayari wakati wowote, sehemu yoyote, akinambia panda kwenye Alkaba ndo niombe msamaha, waniruhusu wao tu waishishe Alkaba, niko tayari kupanda. Sioni unyonge, sioni udhalilifu, sioni utwevu, naona ni utukufu. Na kama kuna mtu yoyote aliwahi kunikosea kwa lolote, nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Kwa nini tu jamanini tuwe namna hii, hatuwezi kusamehe? Faida gani twapata? Aye mmoja anambie faida ya kutomsamehe mwendani wako ni ipi? Ipi faida aipatao kwa kutomsamehe mwendani wake? Lakini mimi nitakupa hasara ipatayo kwa kutosamehe mwendani wako. Usiposamehe, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hupendi wewe Mwenyezi Mungu akusamehe? Tumcheni Mwenyezi Mungu, haswa ambao kwamba tuko katika manasi da'wa, tuko mbele, tuko kwenye zinara za da'wa ila Allah. Faida gani wewe uko Tatasaddaru almajalis, wakaa mbele katika vikao, na wewe hutaki kusamehe tena, hata ukaomba msamaha mbele za watu hutaki kabisa. Hata mtu akalao akasimama kwenye mahadhara wako, shekhe, mimi nimekukosea, nataka uniombe, nataka unisamehe, hutomsamehe. Ataka vipi wewe? Msamehe hata kama amekuomba kwa siri, ila ikiwa ameelezea sifa yako mbaya mbele za watu, mwambie tu bwana, watu wayashika yale uliyosema wewe ni kweli tu, waoneshe kwamba haya uliyosema sio ya ukweli, waweza, si makosa. Lakini kwa kuwa mpaka kuombe msamaha, mpaka atangaze kila mahala, wajua kila ukiweka vikwazo katika msamaha, na Mwenyezi Mungu kuwekea vikwazo. Kila ukiwa mwepesi katika kutoa msamaha, waupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa njia nyepesi. Kweli sisi jamanini viumbe, lao Mwenyezi Mungu akanena yoyote ambaye hatontaka mimi msamaha, baki sawa sawa unaostahiki. Nani katika sisi aweza kutekeleza sharti za msamaha? Lakini sharti nyepesi ni hini, falyafu waliyasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Manake ukisamehe Mwenyezi Mungu tayari ashakusamehe. Na mimi na wewe kusameheana kazi rahisi, nimekusamehe tu. Lakini tuwe wa kweli kusameheana, sio ni kusamehe alafu nikirudi nyuma na kuzungumza, sio nimekusamehe alafu nakusambazia mingine, alafu nakutamania mabaya, alafu nakusingizia mabaya. La, sikiza, hii ni hadithi, sikiza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yati al-abdu yawm al-qiyama laysa ladayhi a'malun kathira, atakuja mja siku ya kiyama hana amali nyingi, amali zake kidogo, amaluhu basita. Fayasaluhu Allahu azza wa jalla wa tasaluhu almalaika, malaika wamuulize, mbona we huna amali nyingi? Mbona we huna ibada nyingi? Na Mwenyezi Mungu amuulize, madha amilta mal amal alladhi tarju bihi rahmata Allahi azza wa jalla, kuna matendo gani ambayo kwamba wewe umeyatenda watarajia rehema ya Mwenyezi Mungu? Kuna amali gani ambayo umeifanya wewe watarajia? Umejenga misikiti, umejenga madrasa, umemstiri mjane, umemstiri yatima, umemwondoshea dhiki mjane, umemwondoshea dhiki yatima, umemtibu mgonjwa, umemwondolea dhiki jirani. Una amali yoyote yatarajia? Qala la shay, sina chochote chochote. Sema sina chochote, ila mimi nakumbuka anni, kwamba mimi ilikuwa kazi yangu kuntu atajawazu anil musir, yule maskini yule mwenye uzito humsamehe. Mtu ametukua kitu kwangu hana uwezo wa kulipa, humpunguzia, humfanyia, saa ingine humsamehe kabisa. Wa aisaru ala almusir, na humsailishia tajiri asipate tabu. Tumekuya ana shida, takwenda matibabu, kamkopesha deni lisokuwa na riba. Kwa maana insanun utalibuhu ma indahu ma indahu, mtu nikimwambia bwana nipe changu, wallahi siyapata, nimekusamehe. Insanun halla ad-dainu lahu lakin la yastati'u an yadfa'a, afu anhu. Mtu alikuwa anamdai, wakati wa kulipa tayari hana uwezo, ima namuongezea muda. Wajua, ukimextendia ule unayemdai waandikiwa thawabu za sadaka. Kweli hata nizungumze both side, pande zote mbili. Wewe ulokopesha ambaye una uwezo wa kulipa usilipe, waandikiwa madhambi. Na wewe ulokopeshwa, mtu amekwambia bwana, samahani nitachelewa kidogo, hakuna neno, waandikiwa kama umetoa sadaka. Kama umempa sadaka na wewe hukumpa sadaka, ile kumkubalia kuextend, kuongeza muda wa kulipa, wewe waandikiwa kama umempa yeye sadaka. Subhanallah, angalia kwa Mwenyezi Mungu. Huyu yeye ana uwezo jamanini, yoyote mwenye uwezo wa kulipa deni asilipe, dhambi, huandikiwa dhambi, dhulma, amemdhulumu ule alokukopesha, umemdhulumu wewe, andikiwa madhambi ya kuwa umempokonya, na hujampokonya, umetukua deni tu. Lakini Maadamu una uwezo wa kumlipa na humlipi, ni dhambi waandikiwa. Na wewe uliokopesha, yule ambaye amekukopesha ukamwambia bwana nitakulipa baadaye, ilikuwa natarajia mwezi huu nitapata, sijapata, ukamwambia sawa, waandikiwa thawabu. Leo majumba tunayoishi, ukichelewa tarehe 5 penalty, na ni Waislamu, majumba ya Waislamu penalty. Baada ya kumwambia sawa, lini utanilipa? Lakini bwana usichelewe, sawa. Mwambia lakini bwana hakuna tena dini. Ulianza wewe kuikosa. Ikiwa yeye hana dini, wewe kuwa nayo. Ah bwana, utatiwa mtangaito kila siku, atakutia hapa, lakini kuna hoko. Wewe hutaki hoko? Wewe hutaki kukosa katika dunia? Ajabu wanadamu wengine wao kukosa akhira si chochote, muhimu asikose dunia, piga ua. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mtu amenikosea, mimi humsamehe. Mimi nilikuwa kazi yangu kiamiliana na watu namna hii, lakini sina maibada, sina chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie yeye na amwambie malaika, ana haqu bidhalika min abdi, mimi nina haki zaidi ikiwa huyo alikuwa akimsamehe mtu aliyomkosea, akimfanyia wepesi mtu ambaye kwamba ana uzito, mtu ana deni hawezi kumlipa, akimsamehe, ana haqu bidhalika kad afautu anhu wa adkhaltuhu aljanna, nimemsamehe na nimemtia peponi. Ya salam, ya salam, kwa kusamehe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, katika surati Al-Baqara aya 237, wa antafu aqrabu littaqwa, yani kusamehe ndio takwa yenyewe. Ukitaka wewe kuwa na ucha Mungu, penda kusamehe. Sasa ajabu mtu kwa yeye huidai ni mcha Mungu na hataki kusamehe. Kusamehe ndio ucha Mungu. Ajabu ya mimi na mfano wa mimi twadai ni wacha Mungu na hatutaki kusamehe. Yoyote asokubali kusamehe hayawa mcha Mungu. Yoyote yoyote ambaye hataki kusamehe na hakubali kusamehe, hoyo hawezi kuwa yeye ni mcha Mungu wa kisawasawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa antafu aqrabu littaqwa, kusamehe ndio kuwa karibu zaidi na ucha Mungu. Manake alokuwa apenda kusamehe ndio alokaribia zaidi kuwa yeye ndio mcha Mungu. Kwa nini sisi hatutaki kusamehe? Kwa nini hatupendi kusamehe? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa, alipigwa vita, alitolewa, alifukuzwa, alipigwa mawe, kila aina ya maudhiko utakao kuyahesabu wewe alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatukanwa, huku yeye atoka damu asema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, e Mola wasamehe, hawajui, wasamehe. Ha? Kupiga mawe hawajui, wasamehe, wasamehe ya Rab. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wenye kusamehe aliwaita walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, kwamba Mwenyezi Mungu yeye apenda wenye kufanya wema, na wema mkubwa ni hunu, akiudhiwa hufita hasira, akifita hasira husamehe, akisamehe hufanya na wema. Sifa tatu: ukimuudhi hufita ile hasira, hakudhihirishii hasira. Ukimwomba msamaha hukusamehe. Si tu wallahu yuhibbul muhsinin, maadamu Mwenyezi Mungu apenda wema, na yeye baada ya kualifita hasira na akakusamehe na hukutenda na wema. Bwana pole, nimekuudhi. Hakuna neno, hakuna neno.
Bwana nisamehe. Amekusamehe bwana. Asante bwana. Tafadhali njoo unywe soda. Bwana hebu mfungulie soda. Soboto. Soboto. Lakini hizi si ndo sifa Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'ani za waja wema. Wangapi watu wametukosea sisi? Wafaa kutukua haki yako. Haki ni haki. Wafaa kudai uadilifu kwa alokudhulumu. Yafaa kumwapiza alokukosea, alokudhulumu. Lakini daraja kubwa zaidi na zilokuwa karibu zaidi na takwa ni kumsamehe ule alokudhulumu, japokuwa wewe waweza kutukua ile haki yako, lakini ikiwa waweza ukamsamehe, basi hii ni tabia mzuri zaidi na kubwa zaidi na ipendekezao zaidi. Sikiliza katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yati rajulani fayajtiyani an rabbihima azza wa jalla, watakuja watu wawili wapige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maelezo tuelezewao ya siku ya Kiyama itakavyokuwa. Fayaqulu ahaduhuma ya rabbi, mmoja wao atasema kumwambia Mwenyezi Mungu, khudh li bihaqi minhu, ntukulia haki yangu kwa huyu. Hadha almadhlum wa dhaka adh-dhalim, huyu amedhulumiwa na yule amedhulumu. Yaqulu almadhlum ya rabbi khudh li bihaqi minhu, huyu amenidhulumu ya rabbi, ntukulia haki yangu. Wa kana kad akhadha min alhasanati hatta funiyat hasanatuhu, na huyu ameshatukuliwa mema yake yote, imekwisha. Manake amedhulumu huyu, amedhulumu huyu, amedhulumu huyu, amedhulumu huyu, amedhulumu huyu, amedhulumu huyu. Huko hakuna tena kulipa senti, hakuna tena kumwambia kiwanda chako kile, hakuna tena kumwambia title deed yako ile, hakuna tena kumwambia mali yenu yale, ng'ombe wako wale, mbuzi wako wale, kuku wako wale, ni mema yako metukuliwa mema, memjepea, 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 memdhulumu, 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 nasallallahu salamata wal afia, mema yake yote yametukuliwa. Wa kana kad ukhidha min alhasanati hatta funiyat hasanatuhu, mpaka yale mema yake yote yamekwisha. Lakini ila alana, mpaka sasa, mastawfa haqu, bado hajatekelezea haki yake. Fayaqulu hadha almadhlum ya rabbi khudh min awzari wadaaha alayya, ule madhulumu alodhulumiwa mwambie ya Rabbi, kama hana mema yale madhambi yangu tukua mweke yeye, ataangamia. Siku ya Kiyama ni mema na maovu, hakuna kitu kingine. Siku ya Kiyama ima wewe umpe ule ulomdhulumu mema yako, au yeye akupe maovu yako. Yaani yeye duniani amefanya maovu lakini hakumdhulumu mtu, amefanya maasi hakumdhulumu mtu, meipigia tembo, mefanya uchafu hunu na hunu, lakini si dhulma, hakumdhulumu yoyote. Wewe ukaenda ukamdhulumu ule, siku ya Kiyama ima wewe utampa mema yako au yeye atatuku. Wewe maskini hutoki msikitini, henda umra kila mwezi, hukosi hija, lakini umemdhulumu, wakaa nyumba yake, umekula mirathi yake, umemnyanyasa mali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie ule alodhulumiwa, huyu hana mema, mwambie Rabbi, tukua maovu yangu mweke yeye sasa, yale madhambi mpe yeye. Mwenyezi Mungu amwambie huyu alodhulumu, aangalie upande huu, akiangalia aangalie pepo, fa idha hiya alqusur walmadain walanhar waljinan. Akitamaka aone kuna majumba, kuna miji, kuna mabustani, kuna mito ya kila aina ya maziwa, ya asali, ya maji tamu, ya majuisi, ya nini, miti mizuri mizuri.
Amuulize, ya Rabbi, ya mitume gani hizi sehemu hizi za mitume ni kina mitume gani? Ni katika siddiqina gani watakao kupata sehemu nzuri kama hini? Ni mashahidi gani watakao kupewa mabustani na majumba kama haya? Hadha mulkun adhimun wa naimun kabir, hunu ni ufalume mkubwa na ni utajiri mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, hii sehemu uliyoiona liman ata thaman, ni yule ambaye kwamba aweza kuinunua. Yoyote aweza kuinunua, sisi tutampa. Ule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, waman yamliku thaman, nani anaweza kumiliki thamani kama hii? Huyu alodhulumu ndo huoneshwa sehemu nzuri kama ile, sio alodhulumiwa, alodhulumu. Alodhulumu Mwenyezi Mungu humuonesha, amwambia ni aweza kutoa thamani. Amwambie Mwenyezi Mungu, nani ataweza kutoa thamani ya kununua sehemu kama hii, sehemu nzuri kama hii? Mwenyezi Mungu amwambia, anta tamlikuhu, wewe imiliki hii ni thamani. Qala wa aina amliku hadha thamani ya Rab, mimi nitaimiliki vipi hii thamani ya kupata sehemu kama hii? Akamwambia utaimiliki biafwika an akhika, idha afauta anhu dakhalta aljanna, ukimsamehe utaingia peponi. Fayaqulu alabdu mubasharatan ya rabbi qad afautu anhu, nimemsamehe. Hii hadithi ina maana gani? Yani kuna watu, iko katika atarhibu wa targhib, kuna watu alimdhulumu mtu, hakuweza kumregeshea ile dhulma, lakini akaleta dua, akaleta istighfari, akafanya sadaka ili Mwenyezi Mungu amridhishe ule alomdhulumu siku ya Kiyama. Sasa kuridhishwa kwenyewe ndio huku kwamba wewe ulifanya mema mema mema, Mwenyezi Mungu hujenga, umjengea majumba, umjengea makoteji, umjengea mabustani, umjengea mito, umtengezea. Ule bwana akia atakushtaki, ya Rabbi, huyu alinikosea ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambie, haangaliani mema yake, ambaye ya Rabbi hana chochote huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujiona ule ameshaangamia, amuoneshe huyu sasa, huyu alodhulumiwa, angalia kule upande ule, akiangalia aone mabustani, angalia angalia, aone aone aone, ya Rabbi, haya ya nani? Amwambia naweza kununua. Na nani atamiliki? Akamwambia hata wewe. Thamani yake ni thamani gani? Asema ukimsamehe huyu aingie peponi, wewe nitakupa wewe ile, huo mtaa mzima utakuwa mvako. Amwambia Rabbi, basi kama mimi nitapata ile kwa kumsamehe huyu. Yani ni sehemu hazipatikani ila kwa kusamehe. Atamsamehe, amwambia Rabbi, nimemsamehe. Mwenyezi Mungu amwambia haya, mshike ndugu yako mwende zenu peponi. Lakini si kwa yeye ataingia pale alipoingia huyu. Huyu alosamehe ndipo ataingia pale, yeye huyu mwingine ataingia peponi tu. Angalia daraja ya kusamehe, angalia umuhimu wa kusamehe. Insha Allahu Taala, hili darasa ni refu sana, hili darasa ni muhimu sana, tutaendelea nalo kuonesha umuhimu wa kusamehe na namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maswahaba waliwahi kukosewa na wakasamehe, na vipi na sisi twaweza kusamehe, na zipi faida na natija za mwenye kusamehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.